Wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Dar es Salaam wameendelea kulalamikia ucheleweshwaji wa taarifa za mizigo yao na kuitaka mamlaka ya bandari nchini kuongeza juhudi za kutatua changamoto hiyo. Hayo yamebainishwa katika mkutano wa kwanza wa wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Dar es Salaam kutoka ndani na nje ya nchi walipokutana kutoa maoni yao katika suala zima la kuimarisha huduma za usafirishaji za bandari ya Dar es Salaam. Estabela Malisa amehudhuria mkutano huo.
Ni mkutano wa kwanza uliowakutanisha wafanyabiashara na wadau wanaotumia bandari ya Dar es Salaam ili kuweza kutoa maoni yao yaweze kufanyiwa kazi, ambapo mbali na kusifia wakabainisha changamoto wanazoendelea kukutana nazo.
Kuna technical problems hata kutokana na documentation. Kuna muda ambao ni muda wa transit. Kutokana na hizo tatizo unakuta kwamba ule muda umepita kiasi kwamba wale wafanyabiashara wa kwetu wanaingia katika tozo la kuhifadhi biashara, na hiyo inasababisha zile bidhaa kufika Burundi, zinafika Burundi, yule mtumiaji wa mwisho anazitumia kwa bei kubwa.
Boda ya Tunduma bado inaonekana ni kikwazo kikubwa ambacho kinafanya magari yanakaa pale kwa muda mrefu, na hiyo inasababisha hata turnaround, yani uendaji wa gari kushusha mzigo na kurudi unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo huo unachangia kwenye kuongeza kosti kwa wateja.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye na Mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari nchini, Mhandisi Deusdedit Kakoko wamekiri uwepo wa changamoto hizo ambazo kwa sasa wamezishughulikia na kuongeza ulinzi wa mali za watu ili kuongeza wateja wengi zaidi.
Kulikuwa kuna upungufu wa usalama kwenye bandari yetu, lakini sasa hivi kama mnavyojua na nyinyi wenyewe ni mashahidi, sasa hivi bandari yetu ukiagiza kitu kikifika bandarini kinafika salama na kinatoka salama na kinamfikia wakala uliyemtuma kugomboa mzigo wako kikiwa salama. Miundombinu tunayoifanya ya kurekebisha gati namba 1 mpaka namba 7 kujumlisha na gati ile ya magari roro, tuna hakika tutaendelea kubeba shehena kubwa zaidi ya mizigo.
Miaka miwili mitatu iliyopita tulipokwenda DRC tuliambiwa kabisa kwamba bandari ya Dar es Salaam ni bibi mzee ambaye hata ukimvisha wigi au kapiga lipstick hawezi kubadilika akawa msichana mdogo. Lakini sisi tumeweza kufanya hiyo na tumebadilisha. Wenzetu ambao tunashindana nao kwenye nchi fulani huko kaskazini wamekasirika sana kwa sababu tumeingia mpaka soko lao. Jinsi ambavyo bandari kwa sasa hivi imejipanga kufanya biashara kielektroniki. Tunaweka mifumo yetu ya kompyuta ili kila mmoja kule nyumbani aliko awasiliane na sisi na kupata mzigo wake.
Kwa sasa bandari hiyo inapokea mizigo yenye uzito wa tani milioni 16 kwa mwaka, huku ikitarajiwa uboreshaji huo utaifanya kuongeza tija zaidi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.